Imetimia saa 12 unusu Afrika Mashariki, saa 11 unusu jioni Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nikiwa Nairobi, mimi ni Caro Robi.
Matumaini yangu umeshinda salama. Karibu nami ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Wakati tukisubiri taarifa za kiuchunguzi na za kitaalamu pamoja na timu ya wataalamu inayoendelea, serikali imeunda timu hiyo maalum. Serikali itaendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha kuwa usafiri wa anga unakuwa salama na unazingatia viwango vinavyohitajika kitaifa na kimataifa.
Tanzania imeaga miili ya watu 19 waliofariki katika ajali ya ndege ya Precision Air, huku serikali ikisema inaendelea na uchunguzi.
Nalo shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, lasema linachukua hatua za kinidhamu dhidi ya marubani wanaogoma waliolemaza shughuli za maelfu ya wasafiri na kusababisha hasara kubwa.
Ninakuya kwa ajili nisaidie wandugu yetu ambayo wanateseka na kupigana na nchi ya Kongo ambayo inapenda iangamize Wakongomani. Ninakuya kwa ajili ya kusaidia nchi.
Ni vijana hao zaidi ya 2,000 ambao wamejisajili kujiunga na jeshi mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya Rais Felix Tshisekedi kuwaomba vijana kujiunga na jeshi ili kuilinda Kongo.
Na viongozi wa kimataifa wakongamana nchini Misri kwa mkutano wa kilele wa mabadiliko ya hali ya hewa, lakini wataalamu wanautizamaje mkutano wa COP 27?
Kwenye utekelezaji bado kumekuwa kuna kusuasua sana, na tutaona shabaha mbalimbali ikiwemo kupunguza gesi joto, kutoa fedha za mabadiliko ya tabia nchi, kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, na pia katika upotevu na uharibifu unaotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Haya yote bado hayajatekelezwa kama inavyotakiwa.
Viwanjani, Liverpool kumenyana tena na Real Madrid ligi ya mabingwa Ulaya. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewaonya viongozi wa dunia waliokusanyika kwa ajili ya mkutano wa kilele wa mabadiliko ya tabia nchi COP27 nchini Misri kwamba hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Guterres amesema mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo suala la msingi la enzi yetu licha ya vita vya Ukraine na migogoro mingi duniani.
This UN Climate Conference is a reminder that the answer is in our hands.
Mkutano huu wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ni ukumbusho kuwa jibu liko mikononi mwetu na muda unayoyoma.
And the clock is ticking. We are in the fight of our lives and we are losing.
Tuko katika mapambano ya maisha yetu na tunafeli.
Greenhouse gas emissions keep growing.
Uzalishaji wa gesi chafu unaendelea kuongezeka, joto duniani linaendelea kupanda na dunia yetu inakaribia kufika mwisho mwa hali ambayo itafanya machafuko ya hali ya hewa yasiweze kurekebishwa tena.
Global temperatures keep rising. And our planet is fast approaching tipping points that will make climate damage irreversible. We are on a highway to climate hell with our foot on the accelerator.
Tuko kwenye njia mbaya sana ya mabadiliko ya tabia nchi na bado kasi inaongezeka.
We are on a highway to climate hell with our foot still on the accelerator.
Kiongozi wa China Xi Jinping hakuwepo katika mkutano huo licha ya kuwa taifa lake ndilo linaloongoza kwa kutoa gesi chafu duniani, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akizitaka China na Marekani kujitolea na kusaidia nchi maskini zaidi kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi. Huku hayo yakijiri, mataifa maskini yamekaribisha uwezekano wa kuanzisha mfuko wa kulipa fedha kwa mataifa yanayoendelea katika kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo Jumatatu ameongoza waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho katika ibada ya mazishi ya watu 19 waliofariki baada ya ndege ya abiria ya Precision Air kuanguka katika ziwa Victoria nchini Tanzania. Nasteha Mohamed na taarifa kamili.
Ndege ya Precision Air ilianguka Jumapili asubuhi ikijaribu kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Watu 24 miongoni mwa 43 waliokuwa wameabiri ndege hiyo walinusurika, kulingana na shirika la Precision Air. Maombi hayo yamefanyika katika uwanja wa mpira wa Bukoba, kwa mjibu wa mkuu wa mkoa eneo hilo Albert Chalamila. Huku haya yakijiri, serikali ya Tanzania imesema kijana aliyehusika kwa kiasi kikubwa kuokoa manusura wa ajali ya ndege hiyo apewe fursa ya kujiunga na jeshi la zimamoto. Majaliwa Jackson mwenye miaka 21 aliyesaidia kuwaokoa watu 20.
Makamanda wa jeshi la Ethiopia wanakutana na viongozi wa waasi wa Tigray nchini Kenya kujadili jinsi ya kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoafikiwa wiki iliyopita. Mazungumzo hayo ya siku 3 yanayoongozwa na mjumbe wa Umoja wa Afrika Olusegun Obasanjo pamoja na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambao kwa pamoja watazingatia uwasilishaji au upokonyaji wa silaha na kurejesha shughuli nzima ya misaada ya kibinadamu. Bwana Obasanjo amesema serikali ya Ethiopia na chama cha kisiasa cha Tigray People's Liberation Front wameanzisha huduma ya simu ya dharura ili kufanikisha mawasiliano. Takriban watu 600,000 wameuawa katika vita vilivyodumu miaka 2 huko Tigray. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uchambuzi wa picha za satelaiti zilizofanywa kwa niaba ya BBC unaonyesha idadi kubwa ya makaburi mapya yamechimbwa katika miezi ya hivi karibuni katika makaburi yaliyozikwa watu wengi kwa pamoja nje kidogo ya bandari ya Mariupol ya Ukraine inayodhibitiwa na Urusi. Vikosi vya Urusi viliharibu jiji hilo kwa mashambulizi makubwa ya mabomu walipoteka katika miezi ya kwanza ya vita. Uchunguzi huo ulifanywa na taasisi ya Center for Information Resilience yenye makao yake makuu nchini Uingereza na imegundua kwamba makaburi mapya 1500 yaliyochimbwa katika eneo la Stary Krym tangu Juni mwaka huu na kufanya jumla ya makaburi kwa zaidi ya 4600. Mashahidi huko Mariupol wameiambia BBC kuwa wameona maafisa wa mamlaka ya Urusi wakiondoa miili kutoka kwa vifusi vya majengo yaliyoharibiwa na kuipeleka kuizika. Kwengine ni kwamba wizara ya masuala ya kidini ya Somalia imepiga marufuku matumizi ya jina la Al-Shabab na kuwataka wananchi kulitaja kundi la wanamgambo hao kama Khawarij, neno linalomaanisha dhehebu potovu. Lizi Masinga anaarifu.
Katika taarifa, wizara hiyo pia iliwapiga marufuku viongozi wa kidini kukabiliana na wanamgambo hao walio na mafungamano na Al-Qaida au kukutana nao. Serikali imesema agizo la kuwaita Al-Shabab kama Khawarij ni sehemu ya vita dhidi ya kundi hilo. Hii si mara ya kwanza kwa serikali ya Somalia kubuni jina mbadala kwa kundi la Al-Shabab. Itakumbukwa mnamo mwaka wa 2015 serikali iliamrisha vyombo vya habari kutaja kundi la wanamgambo hao kama Ugus, jina la Kisomali linalomaanisha kundi linalowaua watu wa Somalia. Wakijibu hatua hiyo, kundi la Al-Shabab walitishia kuadhibu mtu yoyote, wakiwemo waandishi wa habari ambao watatii maagizo ya serikali au kutumia neno hilo.
Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar. Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Dira ya Dunia yanayosikika kupitia FM redio shirika mbalimbali kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji. Tukipata nafasi, bila shaka tutayasoma katika matangazo haya ya Dira ya Dunia. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam. Skola, vipi?
Salama kabisa Caro, habari za Nairobi?
Nashukuru kila kitu salama upande huu.
Na tuko kazi sasa tuweze kuwajuza wasikilizaji wetu nini hasa kimejiri katika maeneo mbalimbali kote ulimwenguni. Karibu msikilizaji, na moja kwa moja tuanze na taarifa hii kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo Jumatatu ameongoza waombolezaji kuaga miili ya watu 19 waliofariki baada ya ndege ya abiria kuanguka katika ziwa Victoria. Ndege hiyo ilianguka jana Jumapili majira ya asubuhi uwanja wa ndege wa Bukoba pembezoni mwa ziwa Victoria. Watu 24 miongoni mwa 43 waliokuwa wameabiri ndege hiyo walinusurika, huku hao 19 wakipoteza maisha. Mhariri wa BBC Athmani Mtule amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na muda mfupi tu uliopita amenieleza kile kilichojiri hii leo.
Leo ndo ilikuwa ni siku ya kuaga rasmi na zimefanyika ibada pale za kuombea watu 19 hao ambao wamefariki jana katika hiyo ajali ya ndege. Ibada kulikuwa na viongozi wa dini zote, Waislamu, wa Kristo, lakini kwa upande wa serikali viongozi waliongozwa na waziri mkuu ambaye yeye ndo anashughulikia majanga na masuala ya uokozi. Alikuwa pale na alikuwa kwa niaba ya rais.
Nini hasa kinachozungumzwa sana Tanzania, mitandao ya kijamii, vyombo vya habari Tanzania vinaripoti nini baada ya tukio hili ambalo tuseme ni la nadra sana kutokea, ambalo limetokea?
Taifa unaweza kusema lipo katika hali ya majonzi na kufuatia huu msiba, ukianza kwenye makundi sogozi ya WhatsApp na kwengine mitandaoni, mitandao ya kijamii, Twitter, Instagram, toka jana asubuhi habari ndo hii tu, watu wamekuwa wakijadiliana, wanajadili kuhusu watu ambao wamefariki, majina, baadhi picha, taasisi zao zinatoa taarifa, wengine Waliopona wamekuwa wakitoa ushuhuda wao, nini kilitokea, na baadhi ya watu wamekuwa wakijadili kwamba kitu gani ambacho kingefanyika katika kuhakikisha kwamba labda watu wengi zaidi Wangeweza kuokolewa, ama mapungufu, watu wanajadili mapungufu yalikuwa hapa, yalikuwa pale.
Ongeza kuokolewa.
Yote hayo yanajadiliwa na vyombo vya habari vinafanya hizo taarifa, lakini hata aina ya mziki ambao unapigwa leo ni hali ya majonzi zaidi.
Sasa hapo umezungumzia suala la uokozi, watu wakisema pengine pengine pengine, lakini kuna kijana ambaye kwa sasa anazungumzika sana katika mitandao ya kijamii anaitwa Majaliwa. Pengine watu wangetamani kufahamu labda kwamba hakufuatilia nini serikali ya Tanzania imesema kuhusiana na kijana huyu na mpango gani wowote.
Taarifa yake imesambaa sana mitandaoni. Kuna kipande cha mkanda wa video akieleza namna ambavyo alifika wa kwanza akavunja mlango, ndo wale abiria ama watu manusura walitoka baadaye kuvunja, lakini baadaye akaenda akataka kwenda kuwaokoa na marubani, lakini baadaye akashindwa. Waziri mkuu pamoja na viongozi wengine pale wamemtambua leo yeye akiwa kama ndo shujaa wa hilo tukio la uokoaji. Viongozi pale wanasema Rais Samia amewaagiza kwamba aingizwe katika jeshi la uokozi, na hivi ndivyo waziri mkuu alieleza kuhusu kijana Majaliwa.
Mheshimiwa Rais ametufikia kwa simu hapa na kwamba lile tendo alilolifanya mkuu wa mkoa la kijana yule aliyeona ndege kwa mara ya kwanza ikitua na akaamua kwenda pale na kufungua ule mlango kwa ujasiri wake huo, Mheshimiwa Rais ameagiza akabidhiwe kwa waziri wa mambo ya ndani, naye pia atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi ili kijana huyo apate mafunzo zaidi ya ujasiri wake huo, aingie kwenye jeshi hilo hilo ambalo linahitaji ujasiri kama alioonyesha kwa kijana wetu.
Nam ni waziri mkuu huyo wa Tanzania Kassim Majaliwa. Mbali na kumtambua kijana huyu Athman, lakini pia kumpa nafasi katika jeshi, hatua gani serikali ya Tanzania inasema itazochukua?
Serikali imeunda timu na kuna timu ya wataalamu ambayo ilienda toka jana kufanya uchunguzi na uchunguzi bado unaendelea. Taarifa kamili itatolewa baada ya uchunguzi kukamilika, lakini pia waziri mkuu leo amelizungumzia hilo swala la hatua zinazoendelea.
Wakati tukisubiri taarifa za kiuchunguzi na za kitaalamu pamoja na timu ya wataalamu inayoendelea, serikali imeunda timu hiyo maalum. Serikali itaendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha kuwa usafiri wa anga unakuwa salama na unazingatia viwango vinavyohitajika kitaifa na kimataifa. Ninaomba niwatoe hofu wa Tanzania kuwa tuendelee kutumia usafiri wa anga kwa kuwa mamlaka husika zipo na zinasimamia na kuchukua hatua stahiki ya kuhakikisha uwepo wa usalama wa anga kwa ajili ya safari za ndani ya nchi.
Pengine sasa baada ya miili hii kuagwa, nini kinachofuata?
Taratibu za mazishi sasa ndo zinazofuata kwa hao watu wote 19 waliofariki, familia zao zilishajulishwa. Miili leo.
Na msikilizaji, hayo ni mahojiano kati ya wenzangu Skola Kisanga na Athman Mtulia kuhusiana na ajali hiyo ya ndege na hatua zilizochukuliwa kufikia sasa. Serikali ya Tanzania imeagiza kuwa Majaliwa Jackson ambaye ni mvuvi aliyekuwa mmoja wa watoa huduma wa kwanza katika eneo la ajali ya ndege iliyoua watu 19 katika ziwa Victoria nchini Tanzania atafutiwe kazi kwenye jeshi la uokozi na pia amepewa shilingi milioni 1 za Tanzania kama shukrani kwa juhudi zake za kuokoa watu waliokuwa wamekwama kwenye ndege iliyopata ajali jana. Akihojiwa hospitalini katika mji wa Bukoba, Majaliwa Jackson amesema aliingiwa na hofu baada ya kuona ndege hiyo ya abiria ikija kutoka upande usiofaa kabla ya kutumbukia katika ziwa Victoria na kuelezea namna alivyojaribu kuwanusuru marubani wa ndege hiyo.
Eneo ya tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, kapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumwona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka, baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, akawa amenizuia, akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo, lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi, mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo.
Kidogo hapo njiani anapopitia yako yanaforce kufanyaje kuingia, kwa ndo akawa yani amenisii kwamba nisifanyeje, nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Yani wale wote, yani wote ambao kwa sababu sehemu ya rubani walikuwepo kama watu sita, itakuwa ni walikuwa ni wale marubani wote wawili na wahudumu, itakuwa wote ndio walikuwa kule sehemu ya rubani. Ile tungefanikiwa tu kuvunja kioo, wote na imani wangelikuwa salama.
Nam ni Majaliwa Jackson huyo mvuvi ambaye alikuwa mmoja wa watu wa huduma wa kwanza katika eneo la ajali ya ndege. Eva Mcharo aliyenusurika katika ajali hiyo huko Bukoba amesimulia namna ilivyokuwa mpaka ajali inatokea na namna alivyonusurika.
Kulikuwa na mtikisiko, ilibidi atafute njia ya jinsi ya kuweza kuland. Ilichukua muda kidogo, almost alitangaza kama nusu saa hivi kabla ya tukio. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba angeweza kumanage hali ya hewa jinsi ya kuland. Baada ya kutangaza vile, nusu saa ikapita bila taarifa yoyote. Kwa hiyo alisema anaendelea kuangalia jinsi ya kuweza kushuka, ila nafikiri kwa ukungu ule ilikuwa inaonekana ni giza, inawezekana alishindwa kuona akaweza kutua kwenye maji, ila alijitahidi kufanya uwezekano wa kuweza kuokoa. Naona iliposhindikana alishindwa kuongea lolote, na baadaye tulisikia kishindo, tayari tulikuwa kwenye maji na maji yakawa yameingia ndani kwa kasi, na kwa vile ilikuwa imegonga upande wa mbele, yani kichwa kilikuwa kimeshuka chini na nyuma kukawa kuko juu, watu wa nyuma ndo tulikuwa na nafasi ya kuweza kujiokoa na kuokolewa. Baada ya kishindo tulianza kutafuta kujiokoa. Maji tayari yalikuwa yako juu, yalikuwa yameshafika kifuani na baadaye yakawa yamefika tayari tunaanza kuyanywa.
Nam ni Eva Mcharo miongoni mwa walionusurika katika ajali hiyo ya ndege ya Precision Air iliyotokea jana Jumapili nchini Tanzania. Tunasalia katika taarifa hiyo hiyo kuhusiana na ajali ya ndege hiyo na kufahamu zaidi hatua za kiusalama zinazopaswa kuzingatiwa na abiria ndani ya ndege. Awali mwenzangu Martha Saranga alizungumza na William Chalanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya anga, na kwanza alimuuliza ni mambo gani muhimu ya kiusalama ya kuzingatia.
Kwanza kabisa ajue chombo anachokitumia huwa ni chombo ambacho kina usalama mkubwa kuliko vyombo vyote vya usafiri. Kwa hivyo anatakiwa asikilize maelekezo yoyote yanayotokea. Ndiyo maana unaona mambo ya anga yanafanyika kwa alternative, yaani kama ni marubani wanakuwa wawili, hawezi kama na hizi ndege ambazo ni zina uzito mkubwa kuanzia kilo 7,500 mpaka 13,500 na zingine ambazo ni heavyweight zile kubwa zaidi kuanzia 13,500 na kwenda juu. Ndege ni lazima uchukue tahadhari zote. Wakiambiwa sasa ni kufungua mkanda, fungua mkanda. Kabla ya kuambiwa kufanya jambo hilo, usifanye kinyume chake. Watu wengi wanadharau ama kwa sababu ya hektiki zao wamechelewa ama wanawahi sana wakaamua kuchukua usafiri wa haraka. Kwa hiyo hawataki kusikiliza yale maelekezo ambayo watu wa safety wa ndani ya ndege wanawaelekeza.
Sasa katika hali ya dharura, ni maeneo gani ambayo walau huwa ni salama kwa ndege inaweza kutua hapo ili kunusuru maisha?
Lazima uwanja wa ndege wowote ujengwe mahala ambapo kuna water table mahali fulani. Ukitokea kwamba inataka kupata ajali, rubani aweze kuitua kwenye ziwa ambapo wataweza kuwa evacuated, watawatoa ndani ya ndege na kuwaweka kwenye mabawa. Lakini kama ni tofauti na maji, lazima kuwe na msitu, kwa sababu kama imetokea kwamba kuna shida kubwa kabisa ya kushuka, hiyo ambayo naongelea ni na labda gasket zimefunguka, mafuta yamekuwa yametoka bila kujua na nini, naweza tu kusema kwamba wanatafuta miti miwili mikubwa kama goli, inaweka kile kichwa chake kwa katikati pale, mabawa yanakwama upande huu na huu, watu wanashuka kwa haraka kabisa kwa kuwa ndege imenasa. Lakini kwenye miti hii ambayo imekaa kama goli lazima iangaliwe ili watu wakishuka waweze kutoka haraka.
Na moto kabla ya kulipuka yawezekana.
Inapotokea hali ya hatari ama dharura ya kiusalama, ni nani wa kutoa uamuzi wa mwisho kwenye ndege?
Pilot in command ndiye anaweza kusema maneno ya mwisho, ingawa mwanzoni wanaweza wakatangaziwa. Kuna hawa watu ambao huwa wanaitwa hostesses au air hostesses huwa wana uwezo wa kuambiwa sasa tangaza jambo fulani kwa staili fulani, lakini ikifikia ni critical, anatangaza rubani hali ya dharura na kuwaomba watu watulie kwamba suala hilo linafanyiwa kazi.
Na ni viashiria gani sasa ambavyo vinaweza kumfanya rubani akatua ndege kwa dharura ama akachukua hatua sasa za dharura za kuokoa hali ya maisha ya abiria wake ndani ya ndege?
Hatua hii huwa ni ya mwisho sana. Kwa mfano anapowasiliana na tawa kuna maneno ambayo huwa tunaongea sisi wanaanga, akaonyesha kwamba hataendelea kubana uelewa wake kuhusu ajali hii, ni ajali kabisa, ataitangaza. Ndio maana ndani ya ndege kuna kitu kinaitwa black box. Ile pale huwa inasikiliza maneno ya mwisho aliyoyasema rubani kwa namna gani, watu wanajua kumbe ajali ilianza hivi, ilianza hivi, lazima uanze kusema kwanza hayo maneno. Akishafikia hiyo hatua akawaambia watu wa tawa na kwamba labda ni hali ya